Ikiwa ni masaa machache tu yakiwa yamepita since Harmonize athibitishe kuachana na aliyekuwa mpenzi wake Briana all the way kutoka nchini Australia. Mrembo huyo bwana ameweza kutumia Insta story yake naye kwa upande wake kufunguka machache na kuthibitisha kwamba ni kweli yeye na Harmonize hawako pamoja kwa sasa na sasa hivi yupo nchini kwao Australia, japokuwa hajaweka wazi sana nini ambacho kimesababisha kuachana kwao, japokuwa Harmonize kwa upande wake alitoa sababu mbili ambazo zimepelekea kuachana na mpenzi wake Briana. Karibu sana kwenye E Trending ya Rick Media, sehemu pekee na sahihi ambayo tunakupa mkusanyiko wa habari zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. And of course siko peke yangu, niko na Mr Update hapa, tunakujuza mengi kuhusiana na entertainment. Mzee wangu.
Yeah, kama vile vile ambavyo aliweza kuandika Harmonize kupitia Insta story yake, basi na Briana ameweza kufanya hivyo hivyo, lakini yeye imekuwa ni tofauti kidogo kwa sababu ameamua kutumia mfumo wa video, lakini vile vile baadaye tena ameamua kuandika tena kwa lugha ya Kiswahili kabisa ili kila mmoja aweze kumuelewa.
Yeah. So Briana bana ameamua kuweka wazi yeye na Harmonize hawako poa kwa sasa. Unaweza kumsikiliza hapa akizungumza kwa ufupi.
Hi everyone, it's Briana. I'm home in Australia at the moment. I just wanted to come on here tonight to confirm that yes, Harmonize and I have broken up and have been for a while now. Unfortunately, it didn't quite work out in the end, as I believed our priorities were a little bit too different for what we wanted in our lives. But we did have an amazing few months together. I'll never forget the memories that we shared, and I pray that he finds happiness and love and peace. And I miss my Tanzanian family so much. Thank you for everything, all the love you've shown me as a country and the city of Dar.
Yes, hivyo ndo Briana amesema. Kwa wale ambao lugha ni gongana kidogo, nikujuze tu kwamba anachokizungumza hapa ni kwamba ni kweli yeye na Harmonize hawako pamoja, wametengana kwa sasa, yupo zake sasa hivi Australia, na ameshukuru pia kwa muda wote, mapenzi, moment zote ambazo alikuwa amezipitia hapa since yupo kwenye mahusiano na Harmonize. Anaonekana kwamba ameenjoy sana, hakuna malalamiko yote ambayo Briana anaonekana kuyatoa hapa kwa Harmonize. Yani wameachana for peace, yani unajua kuachana kizungu ndio hivi, yani kiroho safi kwamba kila mtu aangalie mambo yake.
Kilo safi yani.
Na amesema kwamba anashukuru pia kwa jinsi ambavyo tumemtreat hapa Tanzania, na natumai kwamba siku moja atarudi Tanzania tena kuweza kuendelea na maisha mengine, hata kutembea sometimes. Lakini pia Briana hakuishia hapo, akaamua kuandika kwa lugha ya Kiswahili ambapo ameandika, kwa sasa nipo nyumbani Australia, ni kweli tumewachana na Harmonize, kimaanisha tumeachana na Harmonize, namtakia kila la heri maishani mwake. Nashukuru kwa wale wote walionisapoti nilipokuwa Tanzania na wapenda wote, na kwa hayo nitarudi, na kwa hiyo nitarudi kuwatembelea tena inshallah.
Inshallah.
Akaweka emoji ya makopa kama ambavyo alianza kuandika Insta story yake. So big story ndio imekuwa ni hivyo sasa hivi bana. Briana amethibitisha kwa mara ya kwanza, amezungumza baada ya Harmonize kuweka wazi kwamba wameachana.
Lakini kama kuna ukakasi fulani hivi, kuna watu watakuwa wanajiuliza kwamba kwa nini sasa hapa Briana ameandika kwa lugha ya Kiswahili, kwa sababu tunajua yeye
Siku hizi kuna translator jamani, eh?
na hii kwa hapa hii tumewachana inaonekana kabisa hii ni translator. Hata pale pale Insta story kuna sehemu ya kusi translation. Kwa hiyo nahisi hii ni translator. Kwa hiyo watu wasihisi labda ni kiki kwamba itakuwa ni stunt kama walivyokuwa wanadhani kwa mara ya kwanza kwamba pengine Harmonize anatengeneza yani mapicha picha ili aweze kumpoteza Diamond Platnumz kwenye trend, lakini watu wengine wakawa wanahisi pengine tu yani wana create vitu ambavyo vitawapeleka mjini labda, lakini mimi nahisi sasa kwa sasa hivi na mimi ni moja kati ya watu wanaoamini kwamba Harmonize yupo real.
Mazingira fulani. Okay, na niwajuze tu jinsi ambavyo Harmonize aliweka wazi kwamba ameachana Briana. Anaandika kwamba kuhusu Briana sina tatizo naye kabisa, she is nice person, ila hatuko pamoja. Reason number one, nilimwambia nimetengana na mtu bila kugombana naye na anampenda sana sana. Sasa sina uhakika kama nime move on, lolote linaweza kutokea, maana itakuwa ni kitendo cha kizalendo pia mimi kurudi nyumbani.
Number 2, hayupo tayari kuishi katika nchi yangu pendwa Tanzania, nami sipo tayari kwenda kuishi Australia kwa sasa. Yes, hicho ndicho kifupi chake. Nisingependa kuwe na maswali tena, ni mtu mzuri, ila kwa sasa ninachosisitiza na mke wangu arudi kwanza, mengineyo yatafuata. Mungu Baba lipo mikononi mwako. Huu ndio ujumbe wa Harmonize ambao aliandika akiwajuza mashabiki zake kwamba yeye na kwa upande wake yeye na Briana mambo yameshamalizika, kila mtu yupo anaendelea na maisha yake kwa amani kabisa.
Kwa amani kabisa, yani bila vurugu.
Na
Na hapa wabongo tunaweza tuka notice kitu kimoja kwamba sio lazima kuwe na vurugu pale ambapo tunakuwepo tunatengana kwenye mahusiano, kwa sababu ukiangalia Briana bila ya kinyongo chochote, hata ukiangalia hiyo video ambayo amepost kupitia Insta story yake, sura yake inaonyesha ni mwenye furaha kabisa, wala yani hana ile roho ya kukunja kama ambavyo ingekuwa pengine kwa wabongo.
yeah. Wapo wengine wabongo ambao mkiachana achana kwa peace kabisa. Wapo, usiseme wote bana. Wewe kama ni wa kwako wewe.
Lakini kitu vile vile kinachompa shida Harmonize kurudi kule ambapo anaomba msamaha ni vile ambavyo alitengana.
Yeah. Napo ni shida hiyo. Yeye hakugombana na Kajala kwamba issue ya kimapenzi, waligombana kutokana na issue ambayo ni ya kifamilia zaidi. Sasa kitu kiko very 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 sensitive. Yani unaweza kaona kwamba anatamani kurudi alipokuwepo mara ya kwanza, lakini mazingira na jinsi ambavyo walikuwa wameachana, sababu ya wao kuachana kidogo ni nzito sana, pengine inapelekea yeye Harmonize kushindwa kurudiana na Kajala.
Tuendelee kusubiria majibu kutoka kwa Frida, kwa sababu mpaka muda huu tunavyoongea hajasema chochote kile wala hajaposti chochote kinachohusiana na maisha yake ya mahusiano.
So pengine unaweza kahisi kwamba wawili hawa wakaja kurudiana.
Kwa ambavyo Briana ameprove na kwa sababu alizozitoa vile vile, inaweza ikawa ni rahisi kwa Harmonize kusamehewa, kwa sababu tayari Briana ameonyesha njia kwamba bana, sasa hivi jamaa yupo single, go ahead.
What if ikawa ni drama?
Hapo ikiwa ni drama sasa ndo kunaweza kukawa na issue zile za mahakamani, kwa sababu tunaona Harmonize ametumia picha ya Kajala kwenye bango, lakini vile vile amekuwa ana mention kupitia posti zake mbalimbali. Kwa hiyo itakuwa nadhani ni issue ya kisheria zaidi.
Okay.
Yeah.
So ndo hivyo mambo jinsi yalivyo hivyo. Briana bana na Harmonize mpaka sasa hivi mwaka hawajamaliza since wa date.
Hawajamaliza mwaka.
Harmonize na Briana walitutambulisha sisi baada ya Harmonize kwenda kwenye tour mwishoni mwa mwaka jana ya kule nchini Marekani, ambapo Briana pia akaelekea nchini Marekani, wakakutana kwa pamoja, wakajoin pamoja. Harmonize akarudi Tanzania na baadaye Briana naye akaja Tanzania, waka have fun vya kutosha sana. Tukaambia kwamba huyo ndo mke, na Harmonize ashasema kwamba imefika hatua mpaka kudeti na mtu wa bongo tena inakuwa ni shida kwa sababu ya maadui kuwa wengi sana. Sasa hatufahamu kwa nini tena anataka kurudi tena Tanzania kwa mara nyingine tena Harmonize.
Kauli yake inaweza ikamponza.
Ya kauli yake alisema kwamba maadui wamekuwa ni wengi sana kwa sababu kibongo bongo anaona kama vile maadui zake wanaweza kutumia mahusiano yake kumnyong'onyesha kibiashara. Umeelewa bana?
Yeah.
So Harmonize akaamua kwa Briana. Briana naye amesepa. Na Harmonize kwa mujibu wake anasema kwamba mapenzi yake yote yapo kwa nani?
Kwa Frida Kajala.
Kwa Frida ambaye ni Kajala. Sasa Kajala mwenyewe hajazungumza chochote mpaka sasa hivi, so anything can happen kati ya wawili hawa, lakini pia drama zinaendelea mitandaoni.
Yeah.
Ngoja tuone nini ambacho Harmonize tena ataandika. Pengine Briana naye akaja kuchachuka akatoa ya kwake ya moyoni. Sio tukamsifia sana alafu mwisho wa siku akaja kuandika mtu mwenyewe hivi wewe, mtu mwenyewe hivi wewe.
Tuendelee kusubiri, nahisi hakutakucha mmoja wao atakuwa amesema kitu tena.
Hakutakucha. Yes, mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Mr. Update hapa. Of course hii ni E-Trending. Ili kuwa mwanafamilia wa Rick Media ni rahisi sana. Subscribe sasa kwenye YouTube channel yetu, lakini pia ukisha subscribe hakikisha una turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Sisi tunapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.